Wengi walioachana katika mahusiano yaliyokuwa ni mpango wa Mungu kurudiana. Yaani wengi walioachana katika mahusiano ambayo yalikuwa mpango wa Mungu kurudiana. Maanake ndoa nyingi sana zimevunjika, lakini kama nabii wa rufaa mtaona watu wengi sana ambao waliachana katika mahusiano yalikuwa mpango wa Mungu kurudiana. Utashangaa mpaka serikali itashangaa kwamba ndoa ambazo walivunja wao zikirudiana hivi. Watu wakirudiana. Kwa nini? Ndio hivyo nilivyoona. Ushauri wa kinabii, Tanzania tuombe muungano, tuombee muungano. Kuna mabadiliko nimeona rohoni. Muungano ni imara, hautavunjwa. Bali niliona marekebisho makubwa kwenye Wizara ya Muungano, ambapo nilisikia kelele za furaha visiwani. Tuombe. Niliona kuna marekebisho makubwa sana kwenye muungano. Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki Afrika. Unabii wa pili unasema tuombee mabaraza ya mawaziri. Niliona serikali ndani ya mabara katika miungano, mabaraza ya mawaziri yake yakiungana kuboresha miungano. Yaani niliona baraza la mawaziri ya Tanzania, baraza la waziri, mabaraza ya mawaziri yakiungana kwa ajili ya kuboresha nini? Miungano. Ya, niliona. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho, lakini niliona katika ulimwengu wa roho mabaraza ya mawaziri, hii nchi hii na baraza lake na baraza lake likiungana. Ni kama Mungu anasema imefika siku za mwisho, siku za mwisho. Maana yake nimeona muungano, nimeona habari njema, nimeona mabaraza yakiungana. Yeah. Kwa hiyo nimesema tuombe mabaraza ya mawaziri. Niliona serikali ndani ya mabara katika miungano, mabaraza ya mawaziri yake ambao mabaraza ya mawaziri yake yakiungana. Maana yake nimeona nchi kadhaa zikiungana, alafu pia nikaona mabaraza ya mawaziri katika hizo nchi wakiungana kwa ajili ya kufanya kitu, kwa sababu nimeona baraza la mawaziri la Uganda, baraza la mawaziri la Kenya, baraza la mawaziri la Tanzania likiungana katika ulimwengu wa roho na likitengeneza baraza kubwa la mawaziri na likifanya mambo mabadiliko. Inawezekana jambo hilo lipo, lakini nimeona mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao mpaka Ulaya, mpaka sehemu mbalimbali patakuwa pana nguvu sana ya umoja, kwa sababu Mungu ananiambia ule mwisho umekaribia. Kwa hiyo nimeona mabaraza ya mawaziri yakiungana kuboresha miungano. Lengo la mabaraza kuungana nini? Ni kuboresha nini? Miungano. EAC na NK. Tuombe Mungu asimame na alete matokeo mazuri, atetee matokeo mazuri yatokee. Yeah. Kwa hiyo Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Afrika. Jambo la tatu, unabii wa tatu sema mambo mengi, unabii wa tatu, mambo mengi ya siri yaliyofanywa kutesa dunia, watu binafsi kuanza kufunuliwa na suluhisho na masuluhisho ya kudumu juu ya mambo ambayo yalikuwa yamefichwa. Siri nyingi za kisayansi na mipango mingi ya siri ya wanasayansi mibaya na mizuri kuanza kujulikana. Niliona mambo ya siri ambayo yalikuwa yanasumbua dunia yakifunuliwa, hadi siri mambo mbalimbali yakifunuliwa. Siri za wanasayansi zilikuwa ziko wazi, masiri yalikuwa yako wazi. Hadi nimeona hadi issue ya siri ya ukimwi inafunuliwa. Nimeona mpaka dawa ya ukimwi ikifunuliwa. Dawa ya ukimwi itafunuliwa muda sio mrefu, na watu ambao walikuwa wanaumwa ukimwi wataanza kupona. Maana ile kodi ya ukimwi itafunuliwa, maana sayansi itafunua hiyo kodi. Ghafla ukimwi hautakuwa tena shida tena duniani. Dawa ya ukimwi naona inaenda kugundulika. Mungu ameniambia ile siri ya ile dawa kuna mtu anayo. Kuna siri ya dawa ya ukimwi ambayo nimeiona katika ulimwengu wa roho ikifunuliwa. Ndio maana nasema ni mwaka wa habari njema, haleluya. Hiyo siri ya ukimwi naiona ikifunuliwa. Dawa ya ukimwi inakuja. Jiandae, sikwambii uzini. Lakini nachokwambia dawa ya ukimwi inakuja. Ajenda nyingi za siri ambazo watu wanapanga kufanya kwa watu na kwa dunia kuanza kujulikana kwa namna ambayo waliolenga kudhuriwa wataokoka. Maanake mipango ambayo dunia na serikali za mbaya na watu ambao nia ovu kufanya wataanza kujulikana, ajenda mbaya mbaya. Kwa hiyo ushauri wa kinabii, manabii, nyie manabii waombe ili Mungu awape neema ya kujua siri za adui zilizofichwa ili kuwataarifu mataifa yaokolewe. Very good. Jambo la ngapi hilo?
Moja. Okay, kwa hiyo hii kumbe ilikuwa sio tatu. Hii ilikuwa unabii wa pili B, lakini unabii wa pili B. Yeah. Lakini sasa huu ndo unabii wa tatu. Unasema hivi, nilisikia sauti. Sikia, nilisikia sauti ikisema Japan, Japan, tuombe historia mbaya isijirudie juu ya taifa, na tuombe wao kama taifa, maana pesa yao mwakani itatawala sehemu ya nchi za jirani yake. Nimeona Japan pesa yake ikiwa msaada kwa mataifa ambayo yataingia kwenye vita. Maana pia mwakani mwaka wa vita, ndio ile part B. Kwa hiyo Japan, mjiandae. Ushauri wa kinabii wa Japan, kuna habari njema kwenu kubwa kama taifa, lakini muombe habari mbaya isiwe na sauti juu ya habari njema. Japan, listen. I saw in the spirit, I saw Japan, I saw its currency covering other currencies. I saw its currency as the feather, as the bird's feather, which will cover some parts of other nations. But the Lord told me that I should pray for Japan because I saw a bad history coming back to Japan. But the Holy Ghost told me that I pray and I tell Japan, good news is coming. Good news is on the way, because I saw a war that Japan will cover the countries which are in attack. Because I saw next year there will be a war, which this war will lead to some currencies of countries surrounding Japan to get into deficit. So I pray for Japan, that Japan should prosper. Japan should prosper. I see Japan coming to its highest level of prophetic or of its prosperity, because in these last days, God will also remember Japan. Yeah. Hiyo jambo la nne inasema habari njema, habari njema, habari njema. Habari njema, habari njema, habari njema. Niliona nchi nyingi zikifurahi kwa yale yaliyokuwa yakiwatesa hayapo. Nilisikia sikukuu hata kwa siku ambayo hamna sikukuu. Habari njema ilikuwa lugha ya mwaka. Kumbuka nilikwambia 2023 mwaka habari njema. Kwa hiyo niliona kila sehemu mabango habari njema, good news, good news. Utaona mabango. Lakini niliona nchi nyingi zikifurahi. Kwa nini? Mambo ambayo yalikuwa yakiwasumbua, viongozi ambao walikuwa wakiwasumbua, hasa hasa nchi nyingi ambazo zilikuwa zikitawaliwa na mwezi. Niliona mwezi ukidondoka na nikaona jua likitawala. Alafu nikasikia habari njema kwamba imekuwa lugha ya mwaka. Ushauri wa kinabii, ombea nchi yako, haswa kelele za habari njema nilisikia juu ya nchi. Madeni ya taifa kufutwa, nchi nyingi za Afrika kuachana na ukoloni mamboleo, kuwa huru kweli kweli. Niliona ukoloni mamboleo ukiondoka. Ukoloni mamboleo uliondoka. Madeni ya taifa, haya madeni ambayo unaona haya, mikopo, sio wanasema mikopo, sio kitu gani. Niliona serikali za ulimwengu zikifuta mikopo. Madeni yalifutwa. Watu, madeni yalifutwa. Niliona ukoloni mamboleo uliisha. Jesus, rahaba lagasa. Jambo la namba E, watumishi. Hii ni namba 5. Watumishi walioishi maisha ya chini kuanza kuwa na maisha ya kifahari, hasa watumishi wa Mungu walioteseka kwa muda mrefu kiuchumi, ndoa na NT. Nilisikia sauti ikisema ni mwaka wa kukumbukwa hata kwa lazima. Yaani huu mwaka hata kama mtumishi hajakumbukwa na Mungu, kwa lazima utakumbukwa kwa sababu ya mateso aliyopitia. Ushauri wa kinabii, jiombewe kama mtumishi, Mungu akusaidie wakati wengine wanakumbukwa. Yeah. Jambo la sita, niliona shida ya maji ikiwa kubwa sana duniani, maeneo kwa maeneo, watu walinung'unika, ila niliona mkono wa Mungu ukisimama na kutoa suluhisho. Mgao wa maji mkubwa. Palikuwa pana mgao wa maji mkubwa. Niliona shida ya maji. Kuna maziwa yalikauka, mito mingi mikubwa ilikauka, bahari kina kilipungua. Kwa mara ya kwanza itilafu ya punguko la maji baharini. Mabadiliko Ya kukupwa na kujaa kwa bahari. Niliona mabadiliko baharini mwaka unaokuja, niliona maji yakipungua, niliona shida ya maji, lakini baadaye niliona suluhisho. Kwa maana kwenye kila unabii anatoa ushauri wa kinabii. Ushauri wa kinabii, omba toba juu ya mateto ya manunguniko ya watu kuhusu maji. Niliona mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ukame mkali, ila karibia na Pasaka mvua kubwa na taasisi ya maji ilitatua migogoro ya maji na mgao wa maji ukawa historia. Jambo lingine, watumishi wengi waliokuwa waasisi na waliobeba sanduku la agano, haswa watumishi wakubwa wenye majina waliozaliwa miaka ya 60 kurudi nyuma, wengi waliondoka, na niliona jeshi jipya la kina Joshua likiamka, haswa kwenye huduma ya ualimu, unabii na utume. Ushauri wa kinabii, jiombewe kama mtumishi mkubwa wa Injili, Injili yako iache alama, na kwa watumishi wadogo Mungu awape neema ya kuchukua hatamu. Jambo lingine la nane, tuombe ni watoto, tuombee watoto. Niliona watu wakitupa watoto wao, utekaji wa watoto, utekaji wa watoto. Niliona vitu vya ajabu sana juu ya watoto. Niliona ugaidi mwingi hasa mashuleni na majanga mengi dhidi ya watoto hasa mashuleni. Niliona kwenye mashule utekaji wa watoto, niliona majanga mengi sana. Nchi moja hapo ambayo niliona issue watoto, niliona Kenya, niliona Rwanda,